Neno Mwanzo linatokana na neno la Kiyunani Genesis, ambalo maana yake ni asili, chimbuko au chanzo, tunaweza tukasema hivyo, ambalo ndilo jina lililopewa kitabu hiki na watafsiri wa Agano la Kale la Kiyunani katika karne ya 3 kabla ya Kristo. Ingawa kitabu hiki cha Mwanzo kinaanza kuelezea uumbaji wa vitu vyote, mtazamo mkubwa ni uumbaji wa mwanadamu. Kitabu hiki kinaelezea mwanzo wa ulimwengu, mwanzo wa mwanadamu, yani mwanamke na mwanaume, lakini pia mwanzo wa dhambi ya mwanadamu, mwanzo wa ahadi ya mipango ya Mungu ya wokovu, pamoja na uhusiano wa kipekee kati ya Abraham na Mungu mwenyewe. Kitabu kinaelezea juu ya watu mahususi wa Mungu pamoja na mipango yake katika maisha yao. Baadhi ya watu hao ni pamoja na Adam na Eva, watu wa kwanza kabisa kuumbwa. Mwanzo ni kitabu cha kwanza miongoni mwa vile vitabu vilivyoitwa vitabu vitano vya Musa vilivyoko mwanzoni kabisa mwa Biblia. Vitabu hivi vinaitwa pia vitabu vya sheria kwa sababu ndipo palipoandikwa maagizo ya sheria za Mungu kwa watu wa Israeli. Kitabu hiki cha Mwanzo kama kitabu cha utangulizi katika habari za Mungu kuendelea kujifunua mwenyewe katika jamaa ya wanadamu. Jambo hili ni la muhimu sana. Katika kitabu hiki ndipo tunapata ahadi ya kwanza kabisa ya ukombozi wa mwanadamu, mwanadamu aliyeanguka. Lakini pia kitabu cha Mwanzo kinaelezea jinsi ilivyotokea hadi Israeli wakafanyika watu maalum kabisa wa Mungu, kueleza uumbaji, anguko pamoja na ukombozi wa uzao wa mwanadamu kwa njia ya Yesu Kristo. Katika maeneo hayo ndipo ulipo ufunuo wote wa kimungu na kweli yote katika maandiko. Kitabu hiki ni kama kitabu cha mbegu cha Biblia nzima. Hivyo ni muhimu sana kuwa na uelewa sahihi kwa kila sehemu. Mwanzo ndio msingi ambako ufunuo wote wa kimungu ulipo na ambako umejengwa pia. Kila msingi mkuu wa imani katika maandiko, mizizi yake ipo katika Mwanzo kama asili. Kuna uwezekano mkubwa kwamba Mwanzo, ambacho ni mojawapo ya vile vitabu vitano vilivyoandikwa na Musa, isipokuwa sura ya mwisho ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati, inaeleza juu ya kifo cha Musa. Masimulizi yote haya yalitokea katika eneo ambalo kwa sasa linafahamika kama Mashariki ya Kati, na wahusika wakuu ambao nitawazungumzia kwenye simulizi yetu ni pamoja na Adam na Eva, Kaini na Abeli, Enoki na Nuhu, Abraham na Sara, Lutu, Isaka, Rebeka. Tutamzungumzia Yakobo, Yusufu pamoja na ndugu zake. Lakini hiki ni kitabu ambacho kiliandikwa mwaka 1688 na hii ni kabla ya kuja kwa Kristo. Tutafahamu kuhusu kuumbwa kwa ulimwengu, dunia pamoja na wanadamu, anguko la mwanadamu na matokeo ya dhambi. Tutaifahamu kwa undani historia ya bustani ya Eden. Tutazifahamu habari za Nuhu pamoja na ujenzi wa safina, kutawanywa kwa mataifa mara tu baada ya wanadamu kuanza kuujenga mnara wa Babeli. Tutafahamu maisha ya Ibrahim, tutafahamu maisha pamoja na familia ya Isaka, Yakobo pamoja na wanawe, lakini pia maisha ya Yusufu, na pia nitakufahamisha kuhusu mke wa kwanza wa Adamu ambaye kwenye Biblia hajatajwa kabisa. Jina lake anaitwa Lilith. Mwanamke huyu hajaonyeshwa kwa namna yoyote, lakini alikuwepo na vithibitisho ninavyo. Siri za Biblia zinakuja kila Jumapili. Unapata kufahamu historia na simulizi mbalimbali ambazo zinapatikana katika maandiko matakatifu ya Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri na unaweza kunipata kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Siri za Biblia. Tuanze kwa kutazama siku 6 za uumbaji pamoja na siku ya 7 ya mapumziko ya Mungu mara tu baada ya kuona kila kitu kipo sawa, halafu kinapendeza. Karibu. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Sasa dunia ilikuwa haina umbo kabisa na ilikuwa ni tupu. Yaani giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, lakini Roho wa Mungu alikuwa ametanda juu ya maji. Mungu akasema iwepo nuru, nayo nuru ikawepo. Mungu akaona ya kuwa nuru ni njema. Ndipo Mungu akatenganisha nuru na giza. Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya kwanza. Mungu akasema iwepo nafasi kati ya maji, ijawe maji na maji. Kwa Kwa hiyo Mungu akafanya nafasi na akatenganisha maji yaliyo chini ya hiyo nafasi ya maji yaliyo juu yake. Ikawa hivyo. Mungu akaiita hiyo nafasi anga. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Tunazungumzia siku ya pili. Mungu akasema maji yaliyopo chini ya anga na yakusanyike mahali pamoja, pawepo na nchi kavu. Ikawa hivyo. Mungu akaiita nchi kavu ardhi, nalo lile kusanyiko la maji akaliita bahari.